Watu wanakwambia mbona kama vile siku haziendi au kama vile siku zimeganda, wanatamani msimu uanze hata kesho. Ni kutoka katika viwanja vya Tanganyika Packers tumeweza kumshuhudia Onana, winga mpya wa Simba Sports Club. Umemuona mchezaji, kwa tafsiri yako unapouelewa mpira kama shabiki na mfuatiliaji wa Simba Sports Club, Simba mmepata kitu kuelekea msimu huu?
Simba ina management nzuri, ina watu wako sawa sawa, wanajua nini wanafanya katika klabu ya Simba, wanajua kitu ambacho wana Simba wanachokihitaji, na ndio maana tumefanya usajili wa kipekee mwaka huu, usajili ambao unakwenda kuleta tija kubwa mwakani, usajili ambao unakwenda kutupelekea kuwa mabingwa wa NBC, usajili ambao unapelekea kuwa mabingwa wa Azam Federation Cup, usajili ambao unakwenda kutuheshimisha katika klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kitu ambacho kilichofanyika hapa, mimi nasema ilikuwa ni trailer tu, ili pati na mchezo kamili tarehe 6 Simba Day.
Ni kama kuna kitu mnakisubiri. Kuna kitu mnakisubiri. Miquissone ameimbwa sana siku hii ya leo.
Mimi naamini usajili haujaisha. Tarehe ya kuisha usajili ni tarehe 30 mwezi huu. Na bahati nzuri Simba Day inafanyika mwezi wa 6, tarehe 6 mwaka huu. Niwaambie tu wana Simba, wasiwe na wasiwasi, watulie. Watu ambao tuliokabidhi zamana chini ya Salum Abdallah Try Again, Rais wa heshima Mohamed Dewji almaarufu Mo, kuna jambo kubwa sana linakwenda kufanyika kwenye bara la Afrika. Mentality ya Simba, psychology ya watu wa Simba, tunachofikiria watu wa Simba si kuwaza tu ligi ya NBC. Hatuwezi tukaweka budget zaidi ya 4 billion point 5 kwa ajili ya kufikia NBC ligi. Tunakwenda kufanya usajili kwa ajili ya kuangalia mambo ambayo tunakwenda kufanya klabu bingwa barani Afrika.
Lakini Mo ametweet kama vile anaelekea kukata tamaa. Unazitaja takriban bilioni 4. Wanasimba waelewe lipi katika hili?
Zilikuwa salamu za kuwapelekea waliokwamisha mchakato wa Simba. Ukiangalia mwezi mmoja uliopita nyuma, CEO wa Simba akatakiwa mjengoni kwa wanachama wa Simba, kwa maana ni wabunge, aliwaambia mchakato wa Simba uko lita. Unajua hili jambo la mabadiliko kuna kitu kinaitwa kwamba interest za watu. Unajua lazima nikubali tuzungumze. Simba na Yanga kuna muda si tunasema kwamba si maadui, lakini kuna baadhi ya watu wanatengeneza vinyongo ndani ya nafsi yao. Unaweza ukampelekea swala la mabadiliko la Simba kwa sababu anajua kwamba akifanya chap Simba wanakwenda kubadilika, maana yake kwamba anabaki kwa nalo. Mimi naamini Mo ni mtu makini sana. Laiti lile jambo lingekuwa limekwamishwa na watu wa Simba, Mo ana uwezo wa kuambia kwamba wewe kwa nini unakwamisha mchakato wetu? Tunawaambia lita. Kama ni kweli faili liko kwao, basi wafanye haraka kiasi kwamba tuone Simba mipango yetu inakwenda kubadilika.
Na aliyekuwa CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez anaonekana kutweet kama pia kusalitiwa kwa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Simba shida iko wapi? Kwa nini mambo yanaibuka sasa hivi kuelekea katika msimu unaokaribia kuanza Agosti?
Ni ngumu sana kumjadili ambaye mtu yuko huru. Ni ngumu sana kumjadili mtu ambaye aliyetuma katika Twitter yake. Barbara ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Unajua kuna muda mwingine tusijaribu kuhamisha mawazo, kupeleka kulia, kupeleka kushoto. Barbara anaishi na watu katika mazingira yake. Kuna watu wanamfurahisha na kuna watu wanamkera. Lakini nikiingia kwa ndani kujadili alichokiandika, nitakuwa simtendei haki. Kikubwa tuheshimu ambacho alichokiandika ili maisha yaweze kuendelea.
Bado watu wanajiuliza golikipa aliyehitajika na Simba Sports Club Mbrazil yupo wapi? Pre-season imeshaanza. Lini anaenda kuripoti kambini?
Siamini kama Simba anamsajili goalkeeper Brazil. Taarifa za Simba zinapatikana katika vyombo vya Simba. Huwa siku zote naamini habari za Simba baada ya kuziona zinatoka katika taarifa za Simba. Kwa hiyo habari za mitandao, habari za watu mara nyingi inakuwa ngumu kuzijibu. Kama ni kweli kwamba kuna goalkeeper Simba anahitajika kuja, atakuja. Amehitajika Onana kuja, amekuja. Amehitajika Okram kuja, amekuja. Amehitajika Fabrice Ngoma kuja, amekuja. Naamini kama mwalimu Robertinho kuna mwingine amempendekeza, Simba uwezo wa kumchukua tunao. Kikubwa tu niseme tuvute subira. Muda utafika, wakati tutazungumza. Tutakutana tarehe 6.
Tunamuona Mkude Simba Day.
No doubt. No doubt. No doubt.
Lakini kama amesema hawezi kutoa ruhusa hiyo kwa sababu tayari wanamiliki Mkude.
No doubt. No doubt. Gerald Jonas Mkude ni kijana wangu, namkubali sana, mimi shabiki wake, lakini sitaki kuingia kiundani, nasema no doubt. Tulikuwa naye, tuliishi naye vizuri ndani ya miaka 13, na achaamini siku zote Mkude, mguu wake ndo maisha yake. Kuna familia nyuma inamwangalia. Kama amepata ajira sehemu nyingine, kikubwa ni kumsupport na kumwombea dua. Wapi atakuwepo, wapi atakuja kwenye Simba Day, wapi atakwenda, hayo yatabaki mahitaji yake Mkude mwenyewe kama Mkude.
Kwa mara ya kwanza jezi kileleni.
Mlima wa Kilimanjaro kutoka Tanzania, mkoa wa Moshi. Mnajivunia nini wana Simba kwa hilo?
Kwanza alivyotangazwa nilistuka sana katika nafsi yangu. Baadaye nikaja kupata faraja kubwa kuona Simba Sports tunaunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tuliona juzi, maana muda si mrefu anaitangaza Royal Tour. Anawaambia watalii waje Tanzania waone vilivyomo Tanzania. Leo Simba tunakwenda kuunga mkono jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hii maana yake nini? Simba ni klabu kubwa. Tuna followers zaidi ya bilioni 5 na pointi. Ninachoamini hawa followers hawa si wa Tanzania tu. Wako watu wamesambaa nje ya Tanzania, kwa maana Afrika na nje ya Ulaya. Leo mlima wa Kilimanjaro unapokwenda kufuatilia, kuna watu zaidi ya milioni 7, milioni 8 kwa siku wanaangalia. Lakini leo tunakwenda juu ya mlima Kilimanjaro, tunakwenda kutungika bendera ya Simba, tunakwenda kuzindua jezi ya Simba. Maana yake tunakwenda kuwaonyesha watalii Simba 23-24 ni jezi yetu hii, na hapa tulipozindua ni mlima Kilimanjaro. Naamini ni jambo ambalo litaleta faraja, litaleta tija kubwa sana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Niwaambie tu, Wizara ya Utalii, kuna watu iliwachukua kuwapeleka bungeni kutembea, lakini walileta tija katika serikali. Simba kama Simba tunakwenda kufanya, tutaunga mkono viongozi, tutamuunga mkono Sunderland, na nikuambie tu kupitia hii Manara TV tunakwenda kufanya jambo kubwa Moshi. Kuna msafara wa gari zaidi ya 20 zitaelekea wapi? Moshi. Ni jambo zuri, ni jambo limeleta faraja sana kwenye Simba.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV kutoka katika viwanja vya Tanganyika Packers, mashabiki wa Simba Sports Club. Bwana, leo ni hatari, unapata burudani unamuona Onana, unapata burudani unajisajili, kila kitu kinapatikana kutoka katika viwanja vya Tanganyika Packers. Nyuma ya kamera Amani Ndimbo na mimi ni Pablo Almas. Hii ni Manara TV. Bye bye.